Akanyobora mu nzira nziza, ibikomeye akabigira ibyoroshye. Oh, nta bwoba ngifite, Umucunguzi wanjye ariho, ni we undinda amanywa na nijoro, ni we undengera iteka. Iyo ndushe ndemerewe, ni we uza akambera inkomezi, akanyobora mu nzira nziza, ibikomeye akabigira ibyoroshye. Haleluya, shimwa ku mirimo myiza yuzuye mu rukundo n'ineza ihebuje. Nzayiririmba nyikwize mu isi yose, abatabizi babimenye kuri Imana igira neza. Amaso yarabibonye ibyo wakoreye muri twe, imitima irabihamya, oh, kuri Imana igira neza. Amaso yarabibonye ibyo wakoreye muri twe, imitima irabihamya, oh, kuri Imana igira neza. Amaso yarabibonye ibyo wakoreye muri twe, imitima irabihamya, oh, kuri Imana igira neza. Imitima irabihamya, oh, kuri Imana igira neza. Imitima irabihamya, oh, kuri Imana igira neza. Haleluya, shimwa ku mirimo myiza yuzuye mu rukundo n'ineza ihebuje. Njyewe nzayiririmba nyikwize mu isi yose, abatayizi babimenye kuri Imana igira neza. Njyewe nzabiririmba mvuge hose kugira neza, n'abatabizi babimenye kuri Imana ibohora ababoshye. Oh, nzabiririmba mbikwize mu isi yose, abatabizi babimenye kuri Imana ikiza indwara. Oh, nzabiririmba mbikwize mu isi yose, abatabizi babimenye kuri Imana igira neza.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni mwinjilisti kwa Bene Delphin, na tunawakaribisha sana kwa neno la jioni ya leo. Tunaamini ya kwamba Bwana atakuwa nasi sote na kwa pamoja tutabarikiwa kwa neno la leo. Amen. Ila mbele tuingie katika neno letu la siku ya leo, nilitamani kwamba tuombe kisha tuendelee na mipango ingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo Tunasema asante kwa kutujalia neema hii kuwa mbele zako kwa wakati kama huu. Baba, tunaenda kuombea neno la jioni ya leo. Baba, tunaomba kwamba yeyote ambaye atakayesikia neno hili liwe na lile ambalo litakalobadilisha maishani mwake. Asante maana wewe ni Bwana wa kazi. Asante maana utakuwa nasi. Asante maana utatutumikisha. Asante Baba maana tutakuwa tu kama chombo, nawe utatenda kazi ndani mwetu. Asante Baba maana wewe ni Mungu, nawe utakuwa pamoja nasi. Ni kupitia jina lako kuu, jina la Yesu, naomba nikishukuru. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Nitamani kwamba tuimbe nyimbo moja kabla ya kuingia katika neno letu la jioni ya leo. Amen. Nasikia sauti inayosema mwanangu njoo. Hiyo sauti ni yake Yesu muzazi mwenye upendo. Nasikia sauti inayosema mwanangu njoo. Hiyo sauti ni yake Yesu muzazi mwenye upendo, akisema njoo na mahitaji yako, njoo na mashaka yako, njoo na huzuni utafarijika. Njoo na mahitaji yako, njoo na mashaka yako, njoo na huzuni utafarijika. Sitakuacha, sitakuacha, sitakuacha mwana wangu. Haleluya, mimi ni baba yako niliyekufilia msalabani Goligota. Asema Bwana, sitakuacha, sitakuacha, sitakuacha mwana wangu. Haleluya, mimi ni baba yako niliyekufilia msalabani Goligota. Asema Bwana. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana wapendwa. Nawakaribisha sasa kwa neno la jioni ya leo. Na kwa jioni ya leo, kwa maneno mafupi, tutaenda kuzungumza juu ya neno ambalo linalosema hii ni wakati wako wa kutembelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati wako wa kutembelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ya kwamba ndugu mpenzi, Bwana anapokutembelea mambo haibaki yake hivyo ilivyokuwa. Bwana akikuja maishani mwako, kunakuwa vitu ambavyo vinabadilikaka. Ninakumbuka Bwana alipomwendea Abraham na Sara ambao walikuwa wamekwisha fanya miaka mingi sana hawana uzao. Hiyo siku walipowapokea malaika wa Bwana ndani ya nyumba yao, kunakuwa neno ambalo lilisemewaka hiyo siku na mambo ikakuwa mapya. Nakumbuka Bwana alipomtembelea Zakayo, mambo haikubakiaka hivyo. Nakumbuka Bwana alipofika nyumbani kwa Yairo, mambo ilibadilikaka. Kwa hiyo ndugu mpenzi, naamini ya kwamba Bwana atakutembelea kwa jioni ya leo kupitia neno hili ambalo tutaenda kulizungumza. Basi bila kukawia, samahani, acha tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri, tunasoma sura yake ya 3, tunasoma mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko matakatifu yanasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wakati uliowekwa wa kila kitu, hata kuna wakati wa kila jambo chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuongoa kilichopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kurukaruka. Mstari wake wa 5 anasema wakati wa kutupiwa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatiwa na wakati wa kuepuka kukumbatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndiyo ndugu mpendwa, kama jinsi maandiko matakatifu inavyosema, kila wakati, kila muda ama kila kitu inakuwaka na wakati wake hapa chini ya dunia. Kuna kuwaka wakati ambao unakuwaka katika vipindi vya kulia, na kutakuja wakati wengine ambao utaingia katika vipindi vya furaha. Kuna kuwaka wakati ambao unakuwa katika vipindi vya kuonewa, kila mtu anakuwa akikuonea, lakini kutakuja wakati wengine heshima inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuwaka wakati ambao unaonaka giza inakuzunguruka, unatazama huku na huku auone msaada, lakini kunafikiaka wakati wengine unaona mwanga unakuja ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo maana nilisema ya kwamba ndugu mpenzi, huu ni wakati wako sasa wa kutembelewa na Bwana. Huu ni wakati ambao Yesu anataka akuja maishani mwako, ama anakuja maishani mwako ili akuwe na kila kitu ambacho atabadilisha. Maana ndugu mpenzi, ninaona ya kwamba inakuwa siku nyingi sana ulikuwa ukivipitia vipindi vizito, ulikuwa ukivipitia vipindi vya kulia, ulikuwa ukivipitia vipindi ambavyo ulikuwa ukipata shida, unatamani kuita ndugu, unatamani kuita rafiki, lakini hakuna mwenye alikuwa anakujibia. Ulikuwa ukivipitia vipindi ambavyo ulikuwa ukionewa. Kuna kuwa mtu ambaye alichukua vitu vyako kinyume ya sheria, na mpaka sasa hauna mtu wa kukutetea. Ulikuwa ukivipitia vipindi vingi ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa ukijiuliza na unasema hivi vipindi ni vipindi gani? Na ndio maana Bwana akanituma ya kwamba jioni ya leo, wewe ambaye utaangalia video hii, wewe ambaye Bwana alitaka kwamba tuzungumuze nawe, wewe ambaye Roho Mtakatifu alitaka kwamba akufariji kwa jioni ya leo, anakuambia ya kwamba kisha kipindi kirefu sana ya kupitia vile vipindi vizito, Bwana anakuja maishani mwako ili akuje akufariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuomba tu kitu kimoja, wewe fungula roho yako, uwe tayari kupokea lile ambalo Bwana anakuwa akizungumza nawe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Na ninakuomba ingine kitu, wewe usijiulize kusema ya kwamba hii ufariji ambao biko nanipatia, hii baraka ambao biko naniambia sema itanikujia, itapitia wapi? Usiseme ya kwamba hii utakaso ambayo biko naniambia tena itakuja maishani mwangu bitapitia wapi, ijapokuwa mimi mwenyewe nisafika mbali, nisakuwa mbali na Bwana. Hapana, Bwana ni mwenye rehema, na ndio maana aliniambia nikwambia kwamba anakupenda na anataka kwamba mwirudilie. Ule mtu ambaye alikwambia kwamba hauwezi ukasamehewa tena, hapa alikudanganya. Njoo tena kwa Yesu, atakusamehe na atakuosha tena dhambi zako na utakuwa tena mwana wa Mungu ambaye anayempendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo nilikuwa nikisema ya kwamba usijiulize kusema kwamba hivi vitu ambavyo viko naniambia vitapitia wapi. Usijali hiyo miaka mingi ambayo umeshapitia katika shida hiyo. Bwana anakuwa na manjia maelfu. Bwana anafanyaka njia mahali ambapo hakuna njia. Ndio maana akasema katika Kitabu cha Isaya, ukisoma kitabu cha Isaya ya 43, hapo kuna kuwa ahadi nyingi sana, na hizo ni ahadi zako. Bwana akasema ya kwamba ataenda mbele zako na atasawazisha mahali ambapo palipoparuzwa. Bwana atafanya njia pasipokuwa na njia. Bwana ataleta maji jangwani kwa ajili yako ndugu mpenzi. Bwana asifiwe sana. Naendelea kusema ya kwamba wewe usijiulize kusema sasa hivi vitu vitapitia wapi. Katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 5, hapo kunakuwa habari za mulemavu mmoja ambaye alikuwa amekwisha kawia katika hali moja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hapo kwenye kisima cha Bethzatha, ndio wanaita katika Kiswahili. Alikuwa amekishafanya miaka 38 akikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilikuwa nitaka kuambia kwamba usijali hiyo miaka mingi ambayo umekwishaifanya katika shida hiyo. Bwana akikuja tu maishani mwako, na huu ni muda wako ndugu mpenzi. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Na maandiko matakatifu inasema kwamba huyo ndugu alikuwa amekwishafanya miaka 30 hapo. Kila siku alikuwa akiishi hizo shida. Kila siku alikuwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana na wewe ndugu mpenzi, kila leo uko naona wenzako wanaendelea, wenzako ambao mlisomaka nao wamekishamaliza na wakapata makazi, wengine wamlikomala nao wamekishafanya mandoa na tayari wanakuwa na watoto, wengine wamekishaendelea kimaisha, wengine walilomba maviza wakapata, wengine wamekishaendelea kimaisha katika njia mbalimbali, ila wewe ukingali tu hapo. Wewe ndiye Bwana amenituma ako nikwambia kwamba muda wako wa kutembelewa na Bwana ni huu. Bwana anakuja na anakuja ndani ya maisha yako ili akuwe na kile ambacho atakachokibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko matakatifu inasema kwamba Yesu alipofika mahali hapo akatazama huyo kiwete, akatambua ya kwamba amekwishafanya miaka mingi katika hali hiyo. Na Yesu alipomtazama akajua, akasema huyu ndugu amekisha kawia katika hali hii. Nitaka kuambia kwamba Bwana anajua kama umekisha kawia katika hali hiyo, na leo jioni ya leo, kwa saa yote ambayo utakaosikia video hii na kuiangalia, Bwana anasema kwamba anajua ya kwamba umekisha kawia katika hali hiyo, na ndio maana anakuja ili akutembelee, ili akufariji, ili akupanguze machozi. Ninaona kuna kuwa roho ya faraja ambayo inaingia ndani mwako. Wewe ambaye ulikuwa umekishafanya miaka mingi hauna amani ndani ya roho yako, Bwana anakufariji jioni ya leo. Pokea amani katika jina la Yesu Kristo. Pokea rabashandere godi ya basata. Na maandiko matakatifu inasema kwamba Yesu akauliza ule mlemavu, unataka upone? Huyo ndugu akaleta habari, akaanza leta majustification katika lugha ya Kifaransa, akaanza zijustifie, akasema ya kwamba mimi sina wangu wa kunitia kwenye maji. Malaika wa Bwana anaposhuka na kutikisa, wanaokuwa na wao wanawasukumaka mbele na tayari wanapata uponyaji. Ila mimi niko hapa miaka mingi, sina wangu, sina wangu, sina wangu, sina wangu wa kunitia kwenye maji. Ndugu, hii neno aiseme kwamba ule ndugu hakukuwaka na watu wa jamaa yake. Inawezekana alikuwaka na wakaka wake. Inawezekana alikuwaka na wazazi wake. Inawezekana alikuwaka na dada zake. Inawezekana alikuwaka na wamambo wa familia wake. Ila kwa sababu shida zake zilikuwaka ziko nyingi sana, ila kwa sababu mateso yake ilikuwa kaisa kuwa mingi sana, ikawezekana wakamwacha. Unajua ndugu mpenzi, Ukikuwa na shida ya juma moja, ya wiki moja, inawezekana marafiki wakuja wakufariji. Ukikuwa na shida ya sijui ya mwezi moja, hapo inawezekana uendelee kuwaona marafiki. Ukikuwa labda na shida ya miezi 2 3 ama mwaka moja, marafiki wako wataweza endelea wakuje na kufariji. Sasa chunga hiyo shida yako ikuwe miaka 2, miaka 3, miaka 4, watu wote watakukimbia. Na ndo maana inawezekana huyu ndugu naye bilimfikiaka watu wote wakamwacha na akakosa wake wa kumtia ndani ya maji. Inawezekana ndugu mpenzi, hauna wako wa kukukonete. Inawezekana hauna wako wa kukutetea. Inawezekana hauna mtu wako wa kukusemea. Kuna kuwa vitu vingi ambavyo wamekuchukulia kinyume ya sheria na hauna wako wa kukusemea. Kuna kuwa watu wanakukosesha amani na hauna wako wa kukusemea. Kuna kuwa vitu vingi ambavyo vinavyokuwa vikipita maishani mwako na uko najiuliza, nani wangu ataniteteaka? Nitaka kuambia jioni ya leo ya kwamba Yesu anakuja maishani mwako. Yesu anakuja ili akufariji. Yesu anakuja, yeye ambaye anayekuwa mtetezi wa kweli, atakutetea na mambo yote itaendelea salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko matakatifu ikasema kwamba Yesu akamwambia huyo ndugu ya kwamba wewe, kitu ambayo ninataka kukuambia wewe, chukua godoro lako ujitwike na uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia ya kwamba wewe chukua godoro lako ujitwike na uende. Huyo ndugu akaanza kujiuliza, hivi vinakuwa vya hivi vinakuwa vya nimekwisha fanya miaka 38 hapa, solution inakuwaka hapa ni mpaka tu mtu apite pale kwenye maji njoo apate uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifo tu upite kwenye maji njoo upate uponyaji. Ila ndugu mpenzi, huyo ndugu akukuwaka najua ya kwamba tayari Yesu amekwisha fika, na Yesu akifika maishani mwako, haiko njia za wengine walikuwa kanapitia amo, njoo utapitia ndugu mpenzi, Bwana atakufanyizia njia yako. Bwana asifiwe sana. Maana hapo kwenye kisima juu upate muujiza, ilikuwa tunaomba upite hapo kwenye kisima, lakini saa Yesu alifika akamwambia, wewe hautapita tena kwa hiyo njia, nitakufanyizia njia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mpenzi, kama ulionaka wenzako walibarikiwaka, sijui walipitaka kushoto, wakauza magari, wakaendelea kimaisha, wakasijua wakafanya nini, wewe usitamani kufata formule zao, hapana. Usitamani kufata hizo njia zao. Bwana anakuwa akikuandalia njia yako. Bwana anakuwa na njia spesiale juu yako. Usitafute kufuata njia za wengine. Usitafute kwanza kopie maisha ya wengine, maana katika kukopie kopie, katika kufuatilia maisha za wengine, utajikuta unaanza ingia katika njia zisizopendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko matakatifu inasema kwamba Bwana akamwambia kwamba chukua godoro lako na ujiendee, ujitwikie na ujiendee. Hapo nikapata ufunuo fulani, ndugu mpenzi. Kuna kuwa watu ambao ndio walikuwa nakamata maisha yako. Juu kule ilifo abo njo bakukulishe, juu vale ilifo abo njo wakuvalishe, juu ufe kitu chochote ni abo njo balikuwa akikufanyizia. Lakini muda unafika ambao Bwana anaenda kugeuza vitu. Maana ule mlemavu miaka yote 38 yeye ni hiyo godoro lake ndio lilikuwa likimkamata, ndio lilikuwa likimubeba. Lakini Yesu alipofika akageuza mambo. Hiyo siku yeye ndio akaanza sasa kubeba hiyo godoro. Ndio maana nitakwambia mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vitu wale watu na sijua ni vinini ambavyo vilikuwa na watu ndio vinakamata maisha yako, leo vinabadilika. Bwana anaenda kukubadilisha maisha na wewe ndio sasa utaanza kuvibeba. Wale watu ambao walikuwa wanaanza ndio biko na kubeba, wewe ndio utaanza kubabeba sasa katika jina la Yesu. Maana mtumainiaye Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hata nini ikuje anabakiaka iko ferme kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, ndugu mpenzi.
Nitaka kukukumbusha ya kwamba tunakuwa tukiongelea juu ya neno ambalo linalosema hii ni muda wako ama ni wakati wako wa kutembelewa na Mungu. Ni wakati wako wa kutembelewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza hapo, unaanza hapo tu, kuna kwa historia za Ana hapo. Kulikuwa kama miaka kadhaa Ana naye alikuwa akivipitia vipindi vigumu sana. Alikuwa akiteswa sana na Penina, na maisha yake ikakuwa magumu sana, na maisha yake ikakuwa difficile sana. Na kila leo alikuwa akiomba, kila leo alikuwa akiomba, kila leo alikuwa kaenda huko kwa Eli, kila leo alikuwa akienda kuomba, ila anaporudi vinavyompokea ni maneno mabaya ya Penina, vinavyompokea ni majaribu. Ndio maana usishangale ndugu mpenzi, wewe ambaye tuko naye katika safari ya kwenda mbingu, inawezekana uko na hitaji ambalo limekwisha kulemea sana, na kila siku nalibebaka mbele ya Bwana. Kila siku unakuwa ukilibeba kanisani, kila siku unakuwa ukienda kuliombea, lakini mpaka sasa haukuona mabadiliko. Na ukirudia nyumbani unakutana na kana maneno ya kukuvunja moyo, kukwambia ya kwamba ambona tuko naona changement. Marga uko naenda nalamukia tunakuona kila siku naenda kwa maombi, tunakuona ukosake maprograme za kanisa, tunakuonaka katika vipindi vyote huko, lakini hatukuona changement yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Unaona mtu ule maisha yake yanaendelea kuwa hivyo, na kila leo wanaendelea kumziaki kama jinsi Ana. Lakini nitaka kuambia ndugu mpenzi, hakuna siku Ana alisemaka ya kwamba kwa sababu ninaona niko naenda kuomba kila leo na sipate majibu, acha niachie hapa. Hapana. Yeye aliendelea kuomba, yeye aliendelea kuomba, yeye aliendelea kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila leo aliendelea kwenda, na siku moja akasikia vitu vinamlemea. Akasikia uzito wa shida zake zinakuwa nyingi sana. Leo akasema leo nitaomba, na akaenda. Na alipokuwa akiomba hapo, hakukuwa tena na uwezo ya kutosha hata maneno. Akafunga kinywa tu, akaanza ombea ndani ya roho. Na Eli akamwangalia, akamwambia, we mama, sasa naona ulianza kunywa pombe. S'il vous plaît, punguza vitu ya pombe. Ana akasema, baba, mie sikunye pombe, sijakunya pombe hata saa moja, lakini nimekuja ila nimimine roho yangu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jioni ya leo kwa kumaliza, naenda achilia neno hili la kinabii juu ya maisha yako. Ninaona vipindi vipya vinakuja ndani ya maisha yako. Ninaona Bwana anakufanyizia njia mahali ambapo hakuna njia. Wewe ambaye ulikuwa ukifanya miaka mingi katika ugonjwa, katika jina la Yesu aliye hai, pokea uponyaji wako. Haleluya. Wewe ambaye mambo ilikuwa isashindikana, na kuambia kwamba tangu leo utaona mambo inaanza kufunguka, maana ni jina la Yesu ndilo linakutembelea na mambo itakuwa vizuri sana. Naona nguvu mpya, naona upako mpya. Wewe ambaye kazi yako zilikuwa zikishimama, tangu sasa zinafunguliwa. Wewe ambaye dosie zako zilikuwa zisakawia fasi fulani, tangu sasa vitapita amo. Na hivyo ni katika jina la Yesu. Bwana akutembelee, Bwana akufariji, Bwana akuinue, Bwana akupanguze machozi, Bwana akutetee. Ya bara ya zandiri koshe diri ya basa pashata yako. Ndio wapendwa, tunaenda kumaliza neno letu la siku ya leo. Lakini mbele ya kumaliza, nitaka kuambia ya kwamba kutembelewa na Bwana ya zaidi sana ni kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kama kuko fasi kwenye uteza kuwa, lakini haujawayaka kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, Hii ni siku yako. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ukisikia sauti leo usifanye moyo wako mgumu, maana leo ndio yako, kesho ujue. Kwa hiyo kwa kumaliza, kitu ambacho utaenda kufanya, wewe ambaye unayeniangalia, wewe utarudilia tu ombi fupi kisha tumalize. Utasema tu hivi: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi mwenye dhambi ninakubali nimeshindwa, na leo ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Njoo uitawale maisha yangu, samehe dhambi zangu zote, na uandike jina langu katika kitabu cha uzima, na mimi ni wako tangu leo na hata milele. Amen. Ndugu mpenzi, na amini ya kwamba ukiomba tu ombi fupi hiyo, ninajua Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watakuja maishani mwako, na kila leo utaona maisha yako itaendelea ikibadilika. Basi ndugu mpenzi, acha neno ili lizae matunda ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.